Nimekutana na video ya kuhusiana na Mzee Abduli alivyokuwa akielezea kuhusiana na sakata zima la mtoto wa Zuchu kutumia ubini wake kwa maana ya kuitwa kutumia ubini wa Mzee Abdul, licha ya kwamba Diamond pamoja na mama yake na Diamond walishamkataga Mzee Abdul. Kwa hiyo walidhania pengine mtoto angeitwa kwa ubini wa pengine Nyange and all that, lakini imekuwa tofauti kabisa. So Mzee Abdul amekuja kuzungumzia hapa jinsi sakata hilo lilivyo, lakini pia maoni yake kwa ufupi kabisa amezungumzia. Nitakuwekea hapa video yake uweze kumsikiliza jinsi alivyoweza kuzungumza, alafu utakuja kuniachia comment yako kwamba wewe kwa upande wako unadhani hasa ukweli ulitakiwa ukae vipi, au mzee yuko sahihi au hayuko sahihi kwenye hiki ambacho anakizungumza. Lakini before sijakuwekea uweze kumsikiliza Mzee Abdul hapa, naomba nikukumbushe kuna stories na updates nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nazidi kukusogezea hapa hapa uweze kufahamu kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa cha kufanya, check chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho naweza kushare naye hapa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa msikilize kwa makini kabisa Mzee Abdul hapa, alafu utakuja kuniachia maoni yako.
Nimeona jina la mtoto wa Zuchu pale, kuna ubini wako, kuna Nasibu Abduli, kwa sababu wewe umekubali kuwa mlezi, lakini bado ubini wako unatumika. Kwanza unazungumzaje kuhusiana na hilo?
Kila mtu anajua kama mimi baba Nasibu, anaita automatically imetokea tu katika kimaisha. Huwezi hujui mama kitu gani anachofikiria au kaamua nini. Ni kila mtu Mtanzania wote anafahamu kama mimi baba Nasibu, na hospitisho mingi tu imetokea kwa kutumia ubini, lazima atumie kwa sababu katika makaratasi ya hospitali nini, Nasibu Abdu Juma. Sasa hawezi akakana tena, hawezi akaandika Nyange mule. Inakuwa sio. Kwa hiyo fadha inajulikana ile kutokana na maisha yalivyo na imetokea hivyo basi naisha kwa hivyo basi kuyaacha tu yapite, kwa sababu ya dunia ndio yalivyo, uweze ukaforce sana.
Wewe ukiangalia unajua kitu ubini ni jina kubwa sana. Yaani ukisema ukoo wa mzee Nasibu uje hapa, wanakuja watu vigogo. Haikuumizi kwamba una watu wanatumia ubini wako afu wewe bado kawaida?
Baraka afu nyota ujue. Najua naweza ukatumia Nyanga afu nyota ikawa tofauti. Au nyota. Inawezekana jina nyota afu mimi ni father automatically tu. Sema ndio imetokea mambo ya dunia, mwenyewe unafahamu.
So tumemsikiliza Mzee Abdul. Of course kaongea kiungwana sana, na ukiangalia anaonekana hana baya by the way. Ijapokuwa kuna namna fulani unamuona kama vile anaumia, lakini kwenye hiki ambacho mzee anakizungumza sometimes ukiangalia unaona kabisa kwamba hakukuwa na haja ya wao kumuita kwa kutumia ubini wa mzee ambaye walimkataa. So unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini wanamuita hivyo kwa jina la Abdul wakati tunafahamu kwamba Diamond alisha confirm mwenyewe kwamba huyu sio baba yake. So why Abdul na kwa nini sio Nyange? Hii kidogo inaleta contradiction. Lakini kwa upande wako tuambie comment yako ni ipi? Shuka kwenye sehemu ya comment hapo tuambie maoni yako, ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Bye bye.